إنما الأعمال بالنيات.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilman ya rabbal alamin. Tunamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na tunamuomba Allah sala na salam azimimine kwa kipenzi wetu na mwalimu wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo tunaingia hadithi ya 13 kama nitakuwa sijakosea. An Abdullah ibn Umar
عبد الله بن عمر
ibn al-Khattab radiyallahu anhuma
رضي الله عنهما قال:
qala raqitu yawman ala baiti Hafsata
رأيت يوما على بيت حفصة
fara'aytu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam yaqdi hajatahu
فرأيت النبي صلى الله عليه وسلم يقضي حاجته
mustaqbil ash-sham
مستقبل الشام
mustadbir al-Ka'bah
مستقبل الكعبة،
wa fi riwayati
في رواية
mustaqbil bait al-Maqdis.
مستقبل بيت المقدس.
Al-hadith عن أنس بن مالك رضي الله عنه
عن أنس بن مالك رضي الله عنه
أنه قال:
أنه قال:
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدخل الخلاء
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدخل الخلاء
فأحمل أنا وغلام نحوي
فأحمل أنا وغلام نحوي
إداوة من ماء
إداوة من ماء
وعنزة
وعنزة
فيستنجي بالماء.
فيستنجي بالماء.
العنزة
العنزة
الحربة الصغيرة.
الحربة الصغيرة.
Hadithi ni hadithi ya 13 na hadithi ya 14 kutokana na upokezi wa Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma, kutokana na upokezi wa Abdullah ibn Umar, Allah awawie radhi yeye na baba yake. Abdullah ni sahaba na Umar ni sahaba, yani mtoto na baba yake wote ni masahaba. Ndio maana akitajwa Ibn Umar unasema radhiyallahu anhuma, Allah awie radhi yeye na baba yake. Qala, alisema. Nani alisema? Abdullah ibn Umar ndo alisema nasibu Raqitu yawman ala baiti Hafsata, siku moja nilipanda juu ya nyumba ya Hafsa. Raqitu yawman, nilipanda siku moja, ala baiti Hafsata, juu ya nyumba ya Hafsa. Faraaitu nabiyya, kwa mimi kupanda kwangu nikawa nimemuona Mtume sallallahu alayhi wasallam, yaqdhi hajatahu, anakidhi haja yake. Na maana ya kukidhi haja yake ni kuwa anaenda anakidhi haja yake, ima ni haja kubwa au ni haja ndogo. Mustaqbila shami, anakidhi haja yake ilhali ameelekea Sham, uso wake umeelekea Sham. Mustadbira al-Kaaba, lakini amekipa mgongo Qibla, au unaweza kusema Al-Kaaba ameipa mgongo. Kama mithili nilivyokaa mimi hapa, ugeuke uelekee huku, ushafahamu? Tunajalia kwamba huku ni Sham, alafu umeelekea wapi? Umeelekea huku. Au hapa anasema nini, mustadbir al-Kaaba, ni kuwa kama hivi nilivyokaa mimi, nimeelekea wapi? Alafu mgongo wangu wapi? Al-Kaaba, qibla. Na bila shaka kwenye fiqh ya Kiislamu kuelekea Al-Kaaba mtu anakidhi haja na kukipa mgongo, kuipa mgongo Al-Kaaba wakati unakidhi haja, vyote vimekatazwa. Si ni kweli? Vyote vimekatazwa. Lakini hapa Mtume alionekana yupo ndani ya nyumba, lakini ameelekea wapi? Amekipa mgongo kibla, au ameipa Al-Kaaba mgongo, lakini uso wake umeelekea wapi? Sham. Kwa haraka haraka anafanya alichokikataza. Kwa haraka haraka kaonwa yeye anafanya alichokikataza. Tumesoma huku nyuma jamani, idha ataitumul ghaita fala tastaqbilu alqiblata bighaitin wala bawlin wala tastadbiruha walakin sharriqu au gharibu. Kwa hiyo alipoingia huyu, hadithi hii imetueleza mkienda mahali pa kukidhi haja msikielekee kibla kwa haja kubwa au haja ndogo, wala msikipe mgongo, lakini elekeeni mashariki au magharibi, mnakuwa mmekikwepa kibla. Kwa hiyo alipokutwa yeye mgongo huu Al-Kaaba, uso Sham, haraka haraka anafanya alichokikataza. Jamaa, tuko sawa sawa sawa? Haya, tunaendelea sasa. Nasema raqitu yawman, nilipanda siku moja, ala baiti Hafsata, juu ya nyumba ya Hafsa. Kumbuka Abdullah ibn Umar na Hafsa ni mtu na dada yake. Hafsatu bintu Umar, Abdullah ibn Umar. Kwa hawa ni mtu na nani? Kwa hiyo huyu alipokwenda pale kwenye nyumba ya Hafsa, kaenda kumtembelea dada yake na ameenda kwa shemeji yake. Sasa mwingine atakuja baadaye, ongeza hapo ni sahabiyun min sahabati Rasulillah, ongeza sasa baadaye. Lakini ameenda kutembea kwa nani hapo? Kaenda mwanzo kutembea kwa dada yake na kwa shemeji yake, kisha akapanda juu akamwona Mtume alayhi salatu wasalam anakidhi haja, lakini kaelekea wapi? Kaelekea Sham, alafu mgongo Al-Kaaba. Kwa fi riwayati, na katika riwaya nyingine anasema mustaqbilan Bait al-Maqdis. Riwaya nyingine alikuwa ni mwenye kuelekea Bait al-Maqdis, kaelekea huko, lakini mgongo uko wapi? Uko Al-Kaaba. Hii ni hadithi ambayo imetolewa na Imamu al-Bukhari, Muhammad ibn Ismail al-Bukhari, katika sahihi yake, hadithi ya Abdullah ibn Umar. Lakini hadithi ambayo pia imetolewa na Imam Abu Daud na imetolewa na Imam At-Tirmidhi. Imam At-Tirmidhi akasema hasanun sahih, hadithi hiyo ina daraja hasan sahih. Lakini imetolewa hadithi hiyo na Imam An-Nasai katika kitabu chake ambacho kinaitwa Sunan An-Nasai. Imetolewa hadithi hiyo na Ibn Majah Kulluhum fi tahara, wote wameitoa hadithi hiyo katika mlango wenye kuzungumzia usafi. Kwa hiyo ni hadithi sahihi, wala haina chenga. Unapokuja katika kuidadavua hiyo hadithi, tukienda moja kwa moja, wanasema wanazuoni, kwanza inatufundisha tatabbu'u sahabati fi ahwali nabii sallallahu alayhi wasallam, inatufundisha namna masahaba walivyokuwa wanafuatilia hatua kwa hatua hali zote za Mtume alayhi salatu wasalam, fi harakatihi wa sakanati, katika harakati zake na utulivu wake walikuwa wanafuatilia. Wa naqliha, lakini si kufuatilia tu, wakishazifuatilia wakazijua wanazinukulu au wanazinukuu. Lianna kulla ahwalahu ahkamun shar'iyya, kwa sababu hali zote za Mtume alayhi salatu wasalam zinazingatiwa kuwa ni hukumu za kisheria. Ndio maana wale walikuwa wanafuatilia hali kwa hali, mpaka hali kama hii ambayo ni asiri wananukuu, ili sisi tujifundishe kuwa hili ni katika sheria yetu. Tatabu madha sahaba. Hiyo ni faida ya kwanza. Tunajifundisha kwenye hadithi kuwa masahaba walikuwa wanafuatilia hatua kwa hatua hali zote za Mtume alayhi salatu wasalam, kisha wanazinukuu, kwa sababu hali za Mtume zote kwetu sisi ni hukumu za kisheria. Hiyo ni faida ya kwanza tunayoipata hapa. Kwa maana silaumiwe Abdullah, kwa nini alinukuu? Yeye anamuona Mtume anakidhi haja kwa nukuu, asilaumiwe. Faida ya pili, jawazu suudi baiti alqaribi wa nahwihi idha lam ya'lam adama ridahu bidhalik. Tunajifundisha faida ya pili kwamba inafaa kupanda kwenye nyumba ya mtu wa karibu, kupanda juu ya nyumba ya mtu wa karibu na wewe. Na ukaribu na wewe ni rafiki yako, ni kaka yako, ni baba yako mdogo, mtu ambaye ni wa karibu. Inafaa wewe kupanda kwenye nyumba yake, idha lam ya'lam adama ridahu, kama atakuwa hajafahamu kutokuridhika kwake. Nini maana yake? Kama utakuwa umefahamu nikipanda juu hatachukia, sawa? Hata akinikuta juu mimi hawezi kuchukia. Inafaa kupanda hata kama hujaomba ruhusa. Inafaa kufanyaje? Kupanda. Ukijua tu kwamba mimi nikipanda huyu hawezi kuwa hatoridhika, hatochukia mimi kupanda, inajuzu. Ndio maana huyu Abdullah ibn Umar alipanda juu ya nyumba ya Hafsa, ambayo ni nyumba ya Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, bila kuomba idhini, akijivunia ni nyumba ya mtu wa karibu na yeye. Ila tu hapa hawajaeleza alikuwa anatafuta nini kule juu. Unaweza kukuta baadhi ya wanazuoni wanakwambia aliona sehemu kule juu nyumba zilikuwa sio nyumba za bati, akatengeneze. Ni mithili wewe una nyumba ya majani au una nyumba ya bati, lakini bati limechoka, limetoboka. Sasa alikuja rafiki yako pale, siku moja mmekaa barazani, mvua inanyesha, kuna vuja. Kisha sikwambie wewe ukitamaki siku moja unakuja unamkuta yuko juu anaweka bati, utamfukuza? Katoa bati bovu, anaweka bati jipya, utamwambia ondoka hapa? Lakini hakuomba ruhusa, kajivunia huyu ni mtu wa karibu, unamtengenezea. Kwa hiyo Ni kujuzu. Faida ya pili, inafaa mtu kupanda kwenye nyumba ya mtu wa karibu ikiwa tu hatokuwa amegundua kwamba huyu bwana hatoridhika. Kama atajua kwamba huyu ataridhia hili jambo, hahitaji ruhusa, anaweza akapanda kama alivyofanya Abdullah ibn Umar. Faida ya pili tunajifundisha kwenye hadithi hii, alkinayatu amma yustahya minhu. Ya tatu, alkinayatu amma yustahya min dhikrihi bilafdhin akhar. Tunajifundisha kwamba unaweza ukatumia fumbo ukiwa unataja jambo ambalo huwa linatia haya, kama utalitaja kwa jina lake. Unatumia kinaya, kinaya ambacho kitalenga hilo hilo lakini kwa lafzi nyingine. Unaona hapa ametumia lugha, nilipanda siku moja juu ya nyumba ya Hafsa, nikawa nimemuona Mtume alayhi salatu wasalam anakidhi haja yake. Kukidhi haja, haja ni nyingi. Ukiwa unakula, si unakula kwa sababu ulipata haja ya kula. Ukisema haja maana yake ni mtu kuhitajia kutatua kitu, ni kukidhi haja. Lakini anasema hapa ametumia kukidhi haja badala ya kusema faraaitu nabiyya sallallahu alayhi wasallama yataghawatu. Hiyo lugha unaonaje kwa Kiswahili kama unaitumia? Imekaa vibaya, sio? Sasa ametumia kinaya, anakidhi haja yake. Anasema hapa tunajifundisha kuwa mtu atumie kinaya, fumbo, kwenye mambo ambayo yanatia haya yakitajwa kwa lafzi yake. Nafikiri naeleweka vizuri sana. Cha nne, jawazu istidbari alkaabati inda qada'i alhaja. Jambo la nne tunajifundisha, inajuzu kukipa mgongo, kuipa alkaaba mgongo inda qada'i alhaja, wakati wa kukidhi haja. Idha kana fil bunyani, ikiwa mtu yupo ndani ya jengo. Tunajifundisha hapa, inajuzu kuipa mgongo alkaaba wakati unakidhi haja, iwapo unakidhi haja ndani ya jengo, inafaa hivyo. Kwa nini inafaa? Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa ndani ya jengo, alafu akakipa kibla nini? Mgongo. Kwa hiyo kupitia hapo, kwa kunukuliwa sisi hiyo habari ya siri na nani? Na Umar, na Ibn Umar, tumefahamu kuwa kumbe ukiwa nje ambapo hakuna jengo ni haramu kuelekea wapi? Kuelekea Al-Kaaba, na ni haramu kukipa mgongo kibla au kuipa mgongo Al-Kaaba ili hali unakidhi haja ukiwa upo nje hakuna jengo. Lakini ukiwa ndani inafaa, kwa sababu Mtume alayhi salatu wasalam ameelekea, amekipa mgongo kibla akiwa nakidhi haja. Siku moja kuna sahaba alikuwa na kipando chake farasi, akiendelea na safari yake akabanwa na haja ndogo. Alipobanwa na haja ndogo, yupo mahali ambapo hakuna jengo, ni sehemu ya nje. Wale wana namna ya kumgusa yule, kama ni farasi au kumgusa ngamia, anakaa. Ushanielewa vizuri? Akamweka mbele, alipomweka mbele akaenda haja, lakini mbele yenyewe ni mbele kibla. Wanazuoni kwenye tukio ni tukio la sahaba, wakasema hapa tunajifundisha Kama mtu atakuwa sio ndani ya jengo, kibla kwake kasogea, yani kibla ni kwake kuna ukuta, akajongea karibu na ukuta, inafaa akiwa amejongea karibu na ukuta kujisaidia akiwa ameelekea Al-Kaaba. Si unaona huku nyuma hajafunikwa, si ni mbele tu, yafaa. Wengine wakasema kupitia ile tukio la sahaba kuweka mnyama mbele alafu akidhi haja, tunajifundisha pia kuwa kama kuna mti mkubwa, wewe ukiwa nyuma aliyoko kule akuoni, yafaa kujisaidia na ili hali umeelekea Al-Kaaba, kwa sababu umepata kitu cha kuzuia mbele. Ushanielewa vizuri? Ndio unaona hapa ile faida ya kwanza, wale maswahaba wanatunukulia hatua kwa hatua hali za Mtume alayhi salatu wasalam, kwa sababu zile hatua na hali zile alizonazo katika maisha yake kwetu sisi ni hukumu za nini? Za kisheria. Hiyo ni faida ngapi? Faida ya nne. Faida ya tano, kwa faida ambayo tumekusudia tusiseme ni sisi ni za mwisho. Umefahamu? Sisi hatusemi ni faida ya mwisho. Kwenye zile ambazo tunakusudia kuzisema kwenye hii hadithi, hiyo ni faida ya ngapi? Ya tano na ya mwisho. Unaweza ukaenda sehemu nyingine ukapata faida zingine. Unanielewa vizuri? Faida ya tano anasema hivi, jawazu istiqbali baitil maqdisi. Hadithi inatufundisha kwamba inafaa wakati mtu anajisaidia aelekee Baitul Maqdis, qibla cha kwanza cha Mtume alayhi salatu wasalam. Inafaa kuelekea huko. Inafaa kuelekea huko kwa nini? Kwa riwaya hii, raqitu yawman ala baiti Hafsata faraitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallama yaqdi hajatahu mustaqbila ash-Sham mustadbira al-Kaaba wa fi riwayatin mustaqbilan bait al-Maqdis. Tunajifundisha kupitia hadithi hii kuwa ukiwa unakidhi haja ukajua kabisa huku nikoelekea ni Baitul Maqdis, endelea. Kwa sababu Mtume alayhi salatu wasallam alielekea wapi? Alielekea katika riwaya nyingine Baitul Maqdis. Kwa hiyo heshima kubwa ipo kule kwenye Al-Kaaba. Mnanielewa? Hujaelewa narudia. Kama hujaelewa narudia. Riwaya ziko mbili hapa. Riwaya ya kwanza amekipa mgongo nini? Alafu ameelekea wapi? Sham. Riwaya ya pili, riwaya nyingine mustaqbilan, ameelekea Bait al-Maqdis. Kaelekea wapi? Bait al-Maqdis. Hapa kwenye hii riwaya tunajifundisha inafaa wewe kuelekea Bait al-Maqdis kwa kuwa Mtume alayhi salatu wasallam alielekea huko. Kwa hiyo uharamu wa kuelekea ni Al-Ka'batul Musharrafa, ndio uharamu uko hapo. Lakini kibla cha kwanza Mtume hapana. Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Allah anasema kwamba ile Baitul Maqdis pembezoni mwake kuna nini? Umebarikiwa. Lakini Mtume alipokuja kutukataza tusielekee wapi? Wala tastaqbilu fala tastaqbilu alqiblata wala tastadbiruha walakin sharriqu au gharribu. Lakini unapoangalia hii hadithi ni kama inakuonesha hivi, alipokuwa ameelekea Sham, upande wa Sham, Baitul Maqdis iko huko. Unanielewa? Sasa tutakusemaje mzee?
Yaani hapo katika faida iliyotangulia umesema sharti ukiwa ndani ya jengo. Sasa na hiyo Baitul Maqdis na yenyewe pia ukiwa ndani ya jengo au hata kama ukiwa nje.
Swali zuri. Baitul al-Haram, Al-Kaaba al-Musharrafa, ukiwa ndani ya jengo inafaa kuelekea popote.
Ukiwa ndani ya jengo, elekea magharibi, elekea mashariki, elekea Al-Kaaba, kipe mgongo Al-Kaaba, hakuna tatizo ukiwa ndani ya nini? Na nafikiri tulikuwa tumeshaeleza huku nyuma hii hadithi iliyopita. Ukiwa nje haramu kuelekea wapi? Al-Kaaba au kukipa mgongo Al-Kaaba. Katazo ni Al-Kaaba. Ikiwa ni Baitul Maqdis kuna katazo. Ala sabil mithal, umeelekea Madina, kuna tatizo? Wewe umeelekea kwenye msikiti wa Mtume alayhi salatu, wakati ukidhi haja, kuna shida? Kuna uharamu hapo? Hakuna uharamu, kwa sababu katazo lilipokuja fala tastaqbilu alqiblata, sio Masjidi an-Nabawi. Ndio maana nakwambia ukiwa unajisaidia kuelekea Baitul Maqdis yafaa. Haya, nafikiri hizo faida tano zinatosha. Tunaenda hadithi inayofuatia. An Anas ibn Malik, hadithi ya 14, kutokana na upokezi wa Anas ibn Malik, Allah muiradhi, radhiyallahu anhu, annahu qala, ni kuwa yeye alisema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yadkhulu al-khala, alikuwa Mtume alayhi salatu wasalam anaingia, alikuwa ni ada yake anapoingia al-khalaa, sehemu ya kukidhia haja. Fa ahmilu ana, basi yeye anapoingia nyumba au sehemu ya kukidhia haja, mimi hubeba. Fa ahmilu ana, hubeba mimi. Hiyo ana inaonyesha taukidi. Wale watu wataalamu wa lugha ya Kiarabu akisema adhhabu ana, aqtulu ana, akulu ana, ile ana inayokuja pale nakula mimi, mimi ni taukidi. Kama watu wanaarabia hapo watakwambia ahmilu fi'lu mudari'un marfu'u wa alamatu raf'ihi ad-dhammatu adh-dhahiratu ala akhirih wa fa'iluhu mustatir, anasema wa fa'iluhu mustatirun wujuban taqdiruhu ana. Alafu hiyo ana sasa iliyokuja wanasema taukid, ni kitu kinaleta msisitizo, nabeba mimi. Kwa sababu angesema tu nabeba, fa ahmilu, nabeba, singetosha. Nabeba si mimi, sasa naongeza sasa nabeba sasa mimi, ile ni ya taukid, kuonesha msisitizo, mimi nabeba. Nani huyo? Anas ibn Malik. Wa ghulamu nahwi, nabeba mimi na kijana mvulana anayenikurubia mimi kiumri. Idawatan min ma'i, chombo cha maji, chombo kidogo cha maji. Wa anazatan, na fimbo. Nabeba mimi. Wa ghulamu nahwi, na kijana au mvulana anayenikaribia mimi kiumri. Tunabeba nini? Idawatan min ma'i, chombo cha nini? Cha maji. Wa anazatan, anaza ni fimbo. Baadhi wanasema ni fimbo ndefu, wengine wanasema anaza ni fimbo fupi, lakini muhimu ni fimbo. Fayastanji bilma'i, kisha Mtume alayhi salatu wasalam anajisafisha sehemu yake ya siri kwa kutumia maji yaliyobebwa kwenye kile chombo. Narudia hiyo tafsiri. Anasema hivi Anas ibn Malik, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume wa Allah. Na hii kana inayokuja hapa wanasema wanazuoni ni lafdhun yadullu ala al-kasra, ni tamko linaloonyesha kwamba hiki kitendo kikifanyika mara nyingi. Ndio anasema kana Rasulullah, Alikuwa mtume wa Allah yadkhulu, akiingia alkhalaa, wapi? Sehemu ya kukidhia haja. Inaweza kuwa ni ndani ya nyumba au inaweza kuwa ni nje ya nyumba, lakini muhimu alkhala ni sehemu ya kukidhia haja. Fa ahmilu, ilikuwa ada yake akitaka kwenda mimi nabeba mimi, wa ghulamu nahwi, na kijana mwingine anayenikaribia mimi kiumri, idawatan min mai, nini, chombo cha maji, wa anazatan, na tunabeba nini, fimbo. Fayastanji bilmai, kisha anajisafisha sehemu zake za siri au sehemu yake ya siri kwa kutumia yale maji. Hadithi inakuwa imeishia hapo. Hadithi inakuwa imefanyaje? Imeishia hapo. Sasa hapa kuna faida nyingi ambazo utakuja kuziona katika hiyo hadithi ambayo inasimulia kuwa mtume alikuwa akienda kukidhi haja anawashughulisha wengine. Anawashughulisha wengine. Anas ibn Malik anashughulika, anashughulishwa na mtume alayhi salatu wasalam kwa kwenda yeye kukidhi haja, na kijana mwingine ashughulishwa. Sasa wewe wakukute pale nyumbani unashughulisha watu, huyu bwana mwinyi sana huyu. Huyu bwana huyu ni mwinyi sana. Akitaka kwenda kufanya adabuni, utasikia mke wake niletee ndoo, huyu mwingine si niletee kitu kadhaa, mwingine, yaani lazima mpate shida. Mwinyi sana huyu. Hapa yeye mtume alikuwa anafanyaje? Anawashughulisha watu. Wanashughulika kwa ajili yake, wanaacha mambo yao, kwanza wanamshughulikia yeye, wanapata, wanamhudumia yani. Sasa hapo tunapata faida gani kwenye hadithi? Vitu gani tunajifundisha? Jambo la kwanza, hamlul anaza, kutajwa kuwa mtume akibebewa fimbo. Qila li asbabin, wanasema wanazuoni, imesemwa kuwa alikuwa anabebewa fimbo kwa sababu hizo. Sababu ndio tunataka tuzione hapa ambazo zimetajwa. Alikuwa akibebewa fimbo kwa sababu, sio hivi hivi, zipo sababu. Hapa tumenukuu sababu takriban 4 au 5. Sababu ya kwanza, kwa nini alikuwa anabebewa nini? Fimbo. Annahu kana yusalli ilaiha idha tawaddaa. Namna mambo yalivyo ni kuwa yeye alikuwa akiswali anaielekea hiyo fimbo. Idha tawaddaa, pindi anapotawadha, akimaliza kutawadha tu akamaliza sana swali raka mbili, jambo la kwanza anachukua ile fimbo anaisimika kwenye ardhi chini, anaielekea ile fimbo. Wakasema wanazuoni, nini maana ya maneno hayo? Ayaj'aluha sutratan, hiyo fimbo ilikuwa anabebewa ili akimaliza kukidhi haja, jambo linalofuatia ni yeye kuswali raka mbili, anachukua ile fimbo anaweka mbele, anaijalia kuwa ni sutura. Ndio utawapata baadhi ya wanazuoni wanakwambia kuweka sutura mbele yako wakati unataka kuswali ni wajibu. Kwa nini wajibu? Kitendo cha Mtume alayhi salatu wasalam hiki, alikuwa kila anapotaka kwenda kukidhi haja, vijana hawa wanashughulika. Jambo la kwanza kubeba maji, na mbili ni kufanyaje? Ni kubeba fimbo ili aitumie kwa ajili ya sutura. Tumeelewana vizuri? Sababu ya kwanza, kwa nini alikuwa anabebewa nini? Fimbo. Sababu ya pili, annahu kana yambushu al-ardha as-salbata biha lialla yatatayara alayhi min rashashi al-bawli fi al-ardi as-salba. Anasema wanasema wanazuoni, lengo la kuibeba ile fimbo ni kuwa yeye alikuwa akitifua ardhi, ardhi ambayo ni ngumu. Ile fimbo ilikuwa kule chini imewekewa kitu kina ncha mbili, yaani tunasema nini ile Chuma, bati la chuma, alafu na ncha limekatwa katika na ncha mbili hivi. Kwa hiyo ni rahisi, sehemu laini anasimika, ngumu anasimika pia. Lakini anasema ile fimbo pia alikuwa anaitumia, lengo lake la kubebewa fimbo, annahu kana yambushu al-ardha sulba au salba, alikuwa anatumia ile fimbo kutifua tifua ile ardhi ambayo ni ngumu, lianla yatatayara alayhi min rashashil bauli, ili haja ndogo, cheche za haja ndogo simrukie. Lengo la kubeba ile nini? Akimaliza kukidhi haja, akienda kukidhi haja ile sehemu ile ambayo unajua hapa haja yangu ndogo itadondokea hapa, anapachimba kabisa. Ile ardhi ikiwa laini, maana yake haja ndogo ikipiga pale haitomrudia. Lakini ikibakia kuwa ni ngumu vile vile, akijisaidia haja ndogo ataenea cheche za nini? Cheche za haja ndogo. Kwa hiyo lengo la kubeba ile fimbo ni aitumie kuchimba chimba ardhi ngumu ili iwe ni isilihi, ifae kwenda haja ndogo sehemu hiyo. Hiyo ni faida ngapi? Ya pili, kwa nini alikuwa anabebewa nini? Fimbo. Faida ya tatu, litiqai al-aduwi li'annahu yakhruju kharij al-bunyani, alikuwa akibebewa ile fimbo ili kuweza kujihami na adui ikiwa atatokea. Kwa nini? Li'annahu yakhruju kharij albayt, kharij albunyan, kwa sababu yeye alikuwa anaenda kukidhi haja nje ya jengo la nyumba. Kwa hiyo kule adui anaweza kuwa ni mwanadamu, kama ana ile fimbo itamsaidia, lakini adui anaweza kuwa ni mdudu, nge na kadhalika. Nge, nyoka, inawezekana akawa ni mnyama mkali. Kwa hiyo anaitumia fimbo katika malengo yake, kubebewa fimbo. Mbali na hayo tuliyoyataja, anaibeba ile fimbo ili akitokea adui anaweza kujihami kwa kutumia fimbo yake, adui asiweze kumdhuru. Kwa hiyo ndio akasema wanazuoni, litiqai adui, alikuwa anaibeba ile fimbo ili aweze kujihami na adui, li'annahu yakhruju kharij albunyan, kwa sababu yeye anatoka na kwenda nje ya jengo. Tumepata siri ya kubeba fimbo ngapi hizo? Tatu. Ya nne, atawakku alaiha liman qala hiya asa tawilatu, alikuwa anabebewa fimbo ili aitumie kama mkongojo. Umefahamu? Lakini hii ni kwa wale wanaozuoni wanaosema hii fimbo ilikuwa ndefu. Sababu wanazuoni wametofautiana. Kuna baadhi wanasema ile fimbo ilikuwa ni fupi, sawa, na wengine wanasema ilikuwa ni ndefu. Kwa wale wenye kusema kuwa ilikuwa ni ndefu, alikuwa anaitumia ile kama mkongojo kubebea. Hii ni katika sababu ya kubebwa ile fimbo. Lakini wengine wanasema kwa nini alikuwa anabebewa ile fimbo? Wanasema ta'liqul amti'ati biha, alikuwa anabebewa ile fimbo ili akipata kitu cha kubeba anabebea kupitia ile fimbo. Ukiona fimbo hivi, unaweza ukafunga vitu vyako hapa, nyama kilo 2 au umepewa mguu wa nyama unafunga hapa nyuma. Umepita sokoni ukanunua ndizi, unaweza ukazifunga hapa kwenye mfuko na kadhalika, alafu ukachukua ile fimbo ukabeba hivi. Ta'liqul amti'ati biha. Hawakufanyi hivyo wakati mwingine watu wanafanya, ukienda vijijini utaliona hivyo. Kuna mzigo mzito huko, lakini katumia fimbo. Alikuwa anaitumia hiyo, anabebewa. Kama itatokea huko kwamba kuna kubebewa kitu, ataitumia fimbo hiyo. Kwa hiyo hiyo fimbo wanazuoni wametaja miongoni mwa sababu zake ni hizi tano, ziko zingine, lakini hizi tano ni katika sababu ya kubebewa fimbo Mtume alayhi salatu wassalam. Hii ilikuwa inaeleza sehemu moja ya kwa nini anabebewa fimbo.
Faida katika hadithi hii kuna faida tutaje tatu. Katika hadithi hii kuna faida kwa ujumla wake, lakini tutaje tatu. Faida ya kwanza, fil hadithi dalilun ala khidmati salihin wa ahli alfadli wa laysa fi dhalika aibun wala manqasa. Katika hadithi hii tunaona kuwa hadithi hii ni dalili tosha inayoonyesha kuwa yafaa kuwahudumia watu wema, na bila shaka Mtume alayhi salatu wasalam ni mwema, bali ni mwema wa kwanza katika wema. Kwenye hadithi hii tunajifundisha inafaa kuwahudumia watu wema, wa ahli alfadli, na watu ambao wana ubora, walaysa fi dhalika aibun, na wala katika hilo hakuna aibu, kwamba mtu akifanya amefanya jambo la aibu kumhudumia mtu ambaye ni mwema au mtu ambaye kwake ana hadhi. Ndiyo maana Anas ibn Malik na kijana mwenzake walikuwa wanamhudumia nani? Rasulullah alayhi salatu wasalam. Anapotaka akimuona tu anashughulika, wasema kazi yetu ipo, nyingine fimbo, nyingine maji. Ndio nikakwambia kwamba wewe ukitumikisha watu hivyo utasema tu. Sasa wewe mtoto wako mkumtuma mathalan, niletee maji, peleka maji kule, ni vibaya? Si vibaya. Faa. Ndio zama hizi tulizo nazo, baadhi ya mashehe wa kisunna huwa wanalalamika, lakini kulalamika huko kuna sehemu inawezekana wamejikwaa. Wanakwambia wanafunzi wa kisunna hawana ihtiramu yenye kufaa kwa wasomi wao. Ukienda kwenye madarasa za kisunna hawana ile ihtiramu. Mwanafunzi anaweza kumuona shekhe wake anakuja na mzigo akamkwepa, mzigo kabisa mzito, anakwepa, anapita njia nyingine. Na kama atamuona akamwita, ah, nakutumana huyu bado hajaijua nafasi ya nani, ya mwalimu wake au msomi wake. Msomi wako hana haja ya kukuita, ni wewe ukimuona unavyoweza kumhudumia ufanyeje? Umhudumie. Sasa hauwezi kumhudumia hata akikuita unakasirika. Na hiyo mimi sio kwamba mimi mwenyewe nimeshaiona hiyo. Tulikuwa na shekhe mmoja daktari Mombasa. Yeye sio daktari peke yake, ni profesa. Hapa MUM huwa ana vipindi kwa mwezi anakuja hapa. Sijui kama sababu ameacha. Sio Morogoro. Kwa mwezi anasomesha hapo vipindi viwili, ana kipindi Sudan, ana kipindi Mbale, lakini anasomesha pale kwenye kituo chetu Dr. Abdallah Khatib. Watu wa kawaida hawamjui kwa sababu hana fasaha ya kuzungumza kwa watu wa kawaida. Unajua nalo ni jambo lingine hili. Kuzungumza kwa watu wa kawaida, usungumze maneno wakuelewe. Hiyo pia ni minna, ni ikramu inatoka kwa nani? Kwa Allah. Kuna watu wengine ni mafasaha kwa wasomi wakubwa, akizungumza maneno namuelewa, na wengine si mafasaha kwa wasomi wakubwa, hawezi sema, anaanza kusema chini, na mwingine kote anaweza. Msomi mkubwa anakuja kuzungumza watu wa chini, anazungumza vitu vizito hawaelewi watu. Anazungumza nini sasa huyu bwana? Mara watu wasuli, mara si watu nini, mara si sasa anazungumza sasa. Mimi nimekaa hapa dakika 15 namsikiza, lakini sijamuelewa. Labda wewe. Anazungumza vitu vizito. Mtu wa kawaida anataka uzungumze kitu kama itakuwa ni kizito, ulete sherehe, uweke na kisa, acheke. Ah, tunaelewana. Lakini ukifanyaje, ukileta maneno kwa ufupi ufupi, aelewe haraka.
Huyo shekhe ni msomi, maana yake ana digrii ya kwanza, ana digrii ya pili, ana digrii ya tatu, alafu alifanya kazi baada ya miaka 10 wakampa uprofesa na anatunga mpaka vitabu. Msomi mkubwa anaweza akawa ametunga kitabu, yeye akakitilia comment, asiseme kwamba amesema fulani, asema mimi naona hili sio sahihi. Siku moja niko juu ya ghorofa, amekuja na nini? Amekuja na TV. Wanafunzi wake wanampita. Karibu mzigo umuue. Wanafunzi wanafanyaje? Wanamwangalia tu. Hii hadithi inawagusa watu. Inafaa kumhudumia mtu ambaye kwako ana nafasi. Ima nafasi yake kwa yeye ni mwema au ana ubora fulani kwako. Baba anaingia, mjomba anaingia, ana ubora. Ahudumiwe, baba mkubwa ahudumiwe. Mimi nimemaliza, ni mbele. Hadithi faida ya pili. Fihi isharatun ila hadihi sallallahu alayhi wasallam fi qada'i haja. Katika hadithi hii tunaona kuna ishara ya mwongozo wake Mtume alayhi salatu wasalam katika masala mazima ya kukidhi haja. Wayatadhammanu umuran, na huu uongofu wake hapa, mwongozo wake hapa katika masala ya kukidhi haja kuna mafungamano ya mambo kadhaa wa kadhaa. Tunataja karibu matatu hivi tuone. Jambo la kwanza, mafunzo tunayoyapata hapa kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam, alibtiadu anin nasi, ni mtu kuwa mbali na watu. Unapotaka kukidhi haja, kama sio ndani ya nyumba, waenda nje, nenda mbali. Faqad kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idha qada al-hajata ab'ad, alikuwa Mtume alayhi salatu wasallam anapotaka kukidhi haja anaenda mbali. Jamani, msiende mbali sana kifikra. Ukirudi miaka 10 nyuma au miaka 15 nyuma, nyumba nyingi zilikuwa vyoo havipo ndani, vipo nje. Nasema kweli au nasema uongo? Na hii ni miaka karibuni tu, lakini ukianza mfano kuanzia mwaka 2000 hapo kurudi nyuma, choo ni kama hapa na hapo kwa mzee anauza kahawa. Yaani nyumba iko hapa, chooni ni kule abada. Ni ndani ya nyumba lakini mbali. Ndio ilivyokuwa watu wa zamani. Sasa ikiwa ni nje ya nyumba unafanyaje? Unaenda mbali zaidi ili watu wasikuone ukiwa katika mazingira ambayo yanatia haya. Ndio hapa tunajifundisha kwamba kumbe Mtume alayhi salatu wasallam alikuwa anatumia vijana wanamsafirisha. Sasa inakuja swali hapo, sasa walikuwa wanamsafirisha, walikuwa wanamsubiri pale pale. Hilo swali hilo. Abad, tunajifundisha katika faida hapa kwamba mtu anapotaka kukidhi haja aende mbali. Leo tuna nyumba zetu za ndani, unaambiwa sasa hapo kwa kuwa ni ndani, funga mlango. Ni ajabu sana nyumba ya Muislamu eti choo kiko wazi. Ni choo cha ndani alafu kiko wazi. Haya, mtu akikuta katika hiyo hali akaanza kucheka, utacheka na wewe utafurahi, utacheka, utakasirika au utacheka. Alafu ache hivyo, umeacha mlango wazi, shetani tumemruhusu apenye kila sehemu. Zipo nyumba za Waislamu ziko hivyo. Kaweka kijipazia kimekaa katikati. Yaani choo ni kikubwa hivi na ni mlango hivi. Pazia imekaa katikati, alafu kuna choo pale. Na ni ndani, mtoto arukia huku, mtoto arukia huku, mtoto arukia huku, wewe umekaa pale na heshima zako. Inawezekana kweli? Sasa nakwambia Mtume alayhi salatu abad, hapo unaonyeshwa hata ndani ya nyumba tengeneza mazingira usionekane. Tengeneza mazingira hayo. Kuashiria mbali katika mazingira kuna watu wanapuuza. Kwingine kote kaweka ceiling board. Kule chooni kaacha wazi, hakuna ceiling board.
Ukiwa unaenda unaendesha mathalan na watu wako sebleni pale wenye kuheshimu, wakasikia sauti ya haja, waonaje? Imekaa vibaya, ni jambo linatia nini haya, inaingia hapa hapa. Kana nabiyu sallallahu alayhi wasallama idha qada alhajata ab'ad, tengeneza mazingira ukiwa kule watu wasisikie. Kwingine umerekebisha rekebisha, lakini huku kuna ukuta umepasuka hivi, kwa hiyo harufu ya perfume huwa inapenya inaenda kwa watu, hilo linatia aibu. Abada ziba, sio sasa shehe asingie kwa hapo anachunguza, hapana, sisi tunasema tu. Lakini kama hiyo hali inakuwepo, mahali tunazinduana, kuna vitu unaweza kuona vya kawaida, lakini vinakuvunjia nini? Kuvunjia heshima. Labda nikupe mfano wa kawaida wa akili. Wewe umekaa na watoto barazani, umechoka huko na harakati za maisha, unaanza kusinzia. Unafikiri mama akikuona umekaa barazani na mtoto, mama ambaye akili yake ipo hai atakwambia nini? Watoto wamekaa huku, ndio wamekaa huku, wanatazama TV, lakini wewe unafanyaje? Mara unataka kuanguka, atakwambiaje mama? Kwa sababu unaweza kutia aibu wakati wote. Mara upepo umetoka kwa sauti, watu wanafanyaje? Wanacheka. Inapunguza sehemu ya heshima. Kwa hiyo ni hivi hapa Mtume anafanyaje? Anatufundisha adabu, lakini kwa sura ya mbali. Namba mbili, namba tatu. Tuende namba tatu. Anasema alistinjau bilma'i taratan walistijmari bil ahjari taratan ukhra. Hapa anatufundisha Mtume alayhi salatu wasalam kwamba akienda kukidhi haja inafaa kutumia maji wakati fulani, na wakati mwingine inafaa kutumia nini? Kutumia mawe. Illa annahu lam yathbut anin nabii sallallahu alayhi wasallam annahu jamaa baina alhijarati wal ma, isipokuwa tu haijathubutu kwamba Mtume alayhi salatu wasalam kwa mara moja alitumia vyote viwili, japo kuwa yafaa, haijathubutu. Na dalili iliyokuja kwamba Mtume alitumia maji na hapo hapo akatumia mawe au kitu kingine ambacho kimekaa nafasi ya mawe, hadithi hiyo wameidhoofisha wanazuoni. Tena imekuja hivyo hivyo, alianza maji akaja na jiwe. Sasa ukitumia jiwe baada ya maji, jiwe lile au ni udongo mkavu, unafanya nini pale? Hamna kitu. Mwafahamu kwamba hapa inatuonyesha hivyo, tunaona hapa aenda na maji, kisha akimaliza afanyaje? Anastanja kutumia ile maji. Twajifundisha hivyo. Kisha kwa faida kabisa ni kuwa ya mwisho, wale vijana walikuwa wakienda na Mtume alayhi salatu wasalam pale anapokwenda kukidhia haja, kabla hajakidhi haja wanamwekea maji na wanamwekea fimbo yatanahauna, kisha wanakwenda mbali. Ushanielewa vizuri? Usije ukasoma kwamba kumbe hapa yajuzu mtoto wako unakidhi na kuona. Hapana, walikuwa wanafanya hiyo khidma kisha unaenda mbali. Akitoka kule wakamuona na swali, akimaliza kuswali wanakuja wanambebea, wanarudisha. Ndivyo walikuwa wanafanya. Hizo hadithi mbili nafikiri tumefaidika, tulivyoweza kufaidika insha Allah taala. Tukija tutaanza na hadithi ya ngapi? 15. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Mashehe wale wa zamani walikuwa wakitembea kwa miguu, ukimkuta unampokea. Mashehe wa zamani walikuwa wanamkuta anatembea kwa miguu, ukimkuta anamfuata, unampokea, unampeleka nyumbani.
Naam.
Mashehe wa sasa ana pikipiki, ana gari, ndugu yake anaingiza kwenye gari, anarudi kufika kabla ya mpokeaji.
Sawa.
Hapo tumeongeza sisi wenyewe au tumepunguza zile heshima kwa mashehe?
Kwanza ulimwengu tulionao kuna vitu vimeongezeka. Yaani tuna tatawur, maendeleo. Kwa hiyo maendeleo tulionayo pia tukitaka kufanya ikramu kwa wasomi wetu na watu ambao kwetu wana hadhi, tutawafanyia kulingana na hali tulio nayo. Ushanielewa mpaka hapo? Hujanielewa sawa. Wewe umesema kwamba unambebea mzigo, yeye shekha na nini?
Ana pikipiki.
Haya, shekha amekuja na pikipiki na mzigo wake, akifika hapa anataka kupeleka pale ndani. Mzigo ni mzito. Na wewe shekhe wako unamwacha kwa sababu ana pikipiki na hawezi kuingiza pale. Mzigo upo.
Nimemkuta sokoni sasa nabeba ule mzigo.
Umefika soko. Kwa hiyo utamfanyia ikramu kwa namna inawezekana. Yesu anahamia pale. Pikipiki kaiweka wapi? Kwenye gari. Wewe umemuona, ukaona una nafasi ya kufanya ikramu yako. Si unambebea ule mzigo na kumfungia pale. Kwa hiyo kuna namna unaweza ukamfanyia nini? Ikramu. Ushanielewa vizuri? Nakupa mfano mwingine. Kabla sijarudi, nakupa mfano mwingine. Wewe umepanda gari moja na Sheikh. Kalipa nauli yako. Sisemi ni lazima. Sawa? Kama nilikuwa hajalipa ningelipa. Lakini safari labda ni ndefu. Uko njiani huko sema kwa hii time nahisi hata mimi nahisi njaa. Unataka kumfanyia ikram Sheikh, huwezi mfanyia hapo? Eh? Utamfanyia, sio? Unamfanyia, unanunua na wewe unamnunulia. Sisemi kuwa ni lazima. Au umeingia kwenye gari, Sheikh una hakika hajalipa. Unataka kumfanyia ikram, si unalipa unamlipia na yeye. Lakini kuna masheikh wengine wanakataa. Wanakataa kwa aina ya watu walivyo. Mimi nishashuhudia na kuna mashaka wawili, siwataji majina. Unamlipia alafu ana conductor akifika pale, mbona uniuliza sema umelipiwa pale pale, ni nani yule pale? Bani hivi mrudishie hela. Sisemi kuwa ni hekima. Baadhi ya waumini walivyo, akikusaidia 200 au 500 anakusema. Tena afadhali amekupa bila nini kumuomba. Ukimuomba ndo balaa. Nahman hiyo tubadilishe njia. Tubadilishe njia. Piga mzinga tu. Watu wamechange ile ikramu ya watu na heshima ya watu, kuwaonesha mashehe wao imefanyaje? Imepungua. Watu wengine wamelijua hilo. Nani amelipa? Mrudishie nauli. Sio wote wako hivyo, lakini wewe kwa namna yako na hali ilivyo unaweza ukamfanyia ikramu shekhe.
Lakini Sheikh, samahani kidogo. Sheikh, samahani kidogo. Nadhani wale wanafunzi wa Kisunna wale kuna hadithi katika Riyadhus Salihin ambayo inawafunza. Sema nimesahau kwenye siaki yake.
Inasemaje?
Nimesahau mimi nisema nini. Lakini kuna hadithi na Mtume aliwatolea maswahaba mpaka maswahaba akatamani hata mtu sahaba mmoja ikianguka fimbo yake tu asimsaidie. Nimesahau hiyo hadithi katika Riyadhus Salihin nakumbuka. Nimesoma siku nyingi sana. Lakini kiutu na kibinadamu na kiheshima wewe uko sawa.
Na hiyo moja. Mbili, niweke nukta sawa. Sheikh sasa yeye mwenyewe kujiweka katika mazingira kwamba kila anachokifanya lazima mtu aende amsaidie, anajiweka katika mazingira magumu sana, na atachukia watu. Hata kama amebeba kalamu yake hivi lazima muikimbilie. Akiwa amejiweka hivyo, kila anachokifanya na anachokibeba lazima watu wamkimbilie, atajiweka katika mazingira magumu. Ushanielewa vizuri? Hiyo nukta naiongeza hapa, kwa sababu kuna watu wengine kajiwekea hivyo mpaka anaweza kuwachukia watu. Nipita hata niangalie. Nimebeba maji kama hivi, pita hata niangalie. Au utajiweka katika, utaumwa. Tena watu wa sasa hivi unaumwa, unakufa kabisa. Sisi zungumza basi.
Anas bin Malik radhiallahu anhu alikuwa na nafasi gani kubwa kwenye nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na alifia wapi?
Radhiallahu anhu.
Anas ibn Malik alikuwa ni mtumishi, khadimu nabii. Hilo ndio kubwa kwanza zaidi mlijue. Amemhudumia mtume miaka mingapi? 10. Na yeye ndio atunukulia kwamba tabia njema ya nani? Ya mtume alayhi salatu wasalam, namna ilivyokuwa. Ameishi naye hajawahi kuona baya. Unaonaje? Wewe mtu akiishi na wewe siku mbili tu, kishaona mabaya 20. Asubuhi kaona baya, mchana kaona baya, usiku kaona baya, alfajiri ameona baya. Yeye anaishi naye miaka mingapi? Miaka 10, hajawahi kuona baya. Yeye alikuwa mtume alayhi salatu ni mwema, na huyu khadimu nabii alikuwa ni mwema. Sio ni khadimu analipwa, anamhudumia mtume na katika khidma zake tunaziona hizi hapa. Mtume alayhi salatu wasallam mwisho akamwombea dua. Alimpenda, ampe umri mrefu na watoto wengi. Na kweli alimpa umri mrefu sana na watoto wengi. Wanazuoni wakasema ad-du'a yughayyiru al-qadar. Kuna baadhi ya mashaka wanasema qadar ibadilishwi. Ad-du'a yughayyiru al-qadar. Dua inabadilisha qadar. Lakini qadar gani? Qadarun maqdur. Ni qadar ambayo inaweza kubadilika kwa maombi. Huyu si alikuwa haijulikani ataishi muda mrefu au mfupi. Akaombewa dua na Mtume alayhi salatu wasalam, ikaswadifu dua yake, akaishi muda mrefu kabisa. Sasa si akawa amepangiwa muda mfupi, alipoishi muda mrefu imebadilika, haijabadilika? Imebadilika. Kwa hiyo maneno ya kwamba kadari haibadilishwi, hayo maneno lazima yaangaliwe. Lakini unaenda kuomba, ya Allah, mimi ninapopenda kuishi nisife, takuabudu kabisa, lakini kufa mimi hiyo haibadilishwi. Ushaelewa? Haibadilishwi. Unaona kwamba ya Allah, mimi ni mwanamke sana, naomba niondolee alama ya kike, niwekee alama ya kiume. Napenda kuwa mwanaume mimi. Hiyo haibadilishwi, kwa sababu ni kitu kilichopangwa, hakibadiliki. Alifia wapi bidhabti? Siku nyingine inshallah. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Jazakumullahu khairan.